Chimbuko la mchezo huu wa keram ni nchi za India na bara la Asia, ambako huko wanaochukulia mchezo huu kama moja ya michezo inayofahamika kisheria, jambo ambalo linawapatia kipato kikubwa na kuwezesha vijana wa nchi hizo kujipatia ajira kupitia mchezo huu. Tanga One Resource Foundation imeamua kuanzisha mashindano ya mchezo huu ili kuwapa nafasi wakazi wa Tanga, hususan vijana, kwani mkoa huu ndio unaongoza kwa mchezo huu kuchezwa katika maeneo mbalimbali ya mijini, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Abdulatif Famau.
Ili kuuenzi mchezo huu na kufanya tuone michezo mingi katika mji wetu wa Tanga, tumeona sasa mchezo huu uwe rasmi. Utakuwaje rasmi? Utakuwa rasmi ikiwa tutaweza kushirikisha vijana, wazee katika kucheza na kutoa mataji. Na ndio maana shirika letu lisilo la serikali la Tanga One Resource Foundation limekuja na idea ya kushindanisha watu kucheza mchezo wa keram.
Famau ameongeza kuwa licha ya kuwa ni kwa mara ya kwanza mchezo huu unafanyika mkoani hapa, lakini wao kama waandaaji wameandaa zawadi maalum kwa washindi kama motisha, lakini pia akatoa ombi kwa serikali.
Wito wa serikali ni kwamba wauone, kwa sababu sisi tayari tumeshaanza kuufanya, wauone kwa tutakapopeleka kwamba baraza la michezo kwa usajili, basi waone kwamba una hadhi ya kusajiliwa, na Tanzania iwe ni michezo mingi, tusiwe kwamba kila siku tunazungumza football. Wenzetu nje wanaendelea, wanasikika nchi fulani imeshinda kitu fulani. Sasa sisi tujitahidi kukua katika michezo. Tukiripoti michezo iwe ni michezo tofauti tofauti, siwe kila siku tunazungumzia football, football, football.
Kwa upande wao, washiriki wa mchezo huo wamewaasa vijana wenzao kuachana na mambo ya kukaa vijiweni, badala yake wajihusishe na michezo kama hiyo ili kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya.
Sisi tu nadhani huu mchezo ndo haufatilizwi, lakini kwa wenzetu keram ni tournament kubwa, watu wanakaa wanaufuatilia na anatoa zawadi za maana sana. Tunashukuru sana hawa walioandaa kwanza huu mchezo wa mkoa wa Tanga. Sasa serikali ni juu yao, vijana wameshaamua kufanya kitu fulani, wao wanatakiwa wasupport ili tuweze kuendeleza huu mchezo. Wapo watu viwango umeviona, watu wanajua sana kukata, wanajua sana kulenga. Bahati mbaya sometimes mtu unafungwa kutokana labda bahati sio yako.
Anatakiwa wahamasike kuja kwenye michezo kama hivi, naepusha na mambo mengi, kwa sababu vijana sasa hizi ingekuwa wengine wanawavuta mabangi nini, lakini ukiwa kama sehemu michezo kama hii inawasaidia kwa pamoja na kuhamasishana na serikali inatakiwa iliangalie swala hili. Michezo iko mingi, watu wana uwezo, kwa hiyo wawape nafasi.
Jumla ya timu 12 zinashiriki mchezo huo ambazo ni Gunya Boys, Chupana, All Stars, Tip Top, Manchester United, Tanga Boys, timu Shufna Boom Corner, World Team Shufna B, Tanga ni Ulaya na Seaview. Fainali ya mchezo huo inatarajiwa kuchezwa Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 11 katika ukumbi wa maktaba ya mkoa jijini Tanga. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa maktaba ya mkoa wa Tanga, mimi ni Tom Machupa, Tanga TV.